Tuelekee kaunti nambari 3 sasa ambapo mtu mmoja ameuawa baada ya kupigwa risasi kwenye mzozo wa ardhi katika eneo la Kijiwetanga huko Malindi, kaunti ya Kilifi. Watu wengine wawili wamejeruhiwa kwenye mzozo huo uliohusisha utata wa shamba la ekari 3. Mzozo ulianza pale kundi la watu waliojihami kwa silaha walipovamia shamba hilo na kuanza kuharibu mali. Mzozo huo ulianza baada ya maofisa wa usalama kufika eneo hilo na kuingilia kati.
I don't know the intention yet. Up to now, I still don't know the intention. Why would someone come in a land where someone is staying? This is my home. I'm the one that have been tilling this land. I'm the one that have been this house here. Nobody, everybody knows me around here.
Nasikitisha na imetutamausha sana ni swala la kuwa county government au upande wa enforcement wamepeana barua ya kusimamisha hiyo ujenzi na bado wanaendelea. Koti, mahakama yetu imepeana court order na haijaheshimika, bado wanaendelea na ujenzi.
Pepa hii inatoka katika kaunti yetu, Government of Kilifi County, kuthibitisha kwamba hii property ni ya mtoto aitwa Ilham Ali Didi pamoja na mwingine ambaye aitwa Abubakar. Huyu Abubakar amedhulumiwa
Ataka kuvamia kitu ambacho si chake, na sisi hatutakubali. Tuna nguvu za kutosha, lakini tunaheshimu serikali yetu.
kabisa na katiba.
Ndio maana katiba imesema tuje huku na tumekuja huku. Ploti si yake, hana document, hana chochote, ameingia kwa nguvu. Sasa tumekuja kwa serikali, serikali ya.